Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Nitasoma karatasi hii kama ilivyo. Kwa hiyo na nukuu, imeandikwa hivi: Mheshimiwa Spika, nawasilisha bungeni jina la Mheshimiwa, narudia tena, makatibu, naomba maji ya kunywa. Jamani, mko tayari eh? Mheshimiwa Rais anasema, Mheshimiwa Spika, nawasilisha bungeni jina la Mheshimiwa Philip Isidori Mpango kwa nafasi ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo Mheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Rais amewasilisha jina la Mheshimiwa Philip Isidori Mpango kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katibu.
Kukusanya mapato na changamoto zake. Saa 2 usiku, nafikiri ilikuwa tarehe 23, saa 2 usiku nikiwa ofisini, ndio rafiki zangu wakaniambia, Mheshimiwa Rais amekuteua kuwa mbunge na waziri wa fedha na mipango wa Jamhuri ya Muungano. Sauti yangu usiku ule ilikuwa, Mungu wangu nisaidie, kwa sababu niliona kwamba sasa mzigo ni mkubwa zaidi kama ambavyo imekuwa hivi leo. Basi yaliyobaki walio wengi mnayafahamu. Nimekuwa mmoja wenu kama mbunge wa kuteuliwa kwa miaka 5, lakini kama waziri wa fedha na mipango wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimewasilisha bajeti za wizara yangu hapa, nimewasilisha bajeti kuu ya serikali kwa miaka 5 mfululizo. Na labda niwaambie tu kwamba mimi huwa ninaamini kwamba kazi zote njema ni kazi za Mungu. Na kwa hiyo kazi njema tunawajibika kuzifanya kwa uwezo wetu wote na akili yetu yote kwa manufaa ya taifa letu. Na sasa jina langu limeletwa mbele yenu kwa pendekezo la Mheshimiwa Rais wetu, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa ajili ya kazi hiyo ngumu, kazi ya kumsaidia yeye kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Nataka niseme kabla ya kukaa chini kwamba alipofariki Dr. John Pombe Joseph Magufuli, nililia sana hadharani, lakini pia hata binafsi huko nyumbani. Lakini baadaye machozi yangu yalikauka, kwa sababu Tanzania lazima iendelee kuishi. Lazima taifa letu liendelee kuongozwa na Watanzania. Na kazi yetu zangu, waheshimiwa wabunge, ni moja tu. Jambo muhimu Sana tunaloweza kumtendea haki marehemu Dr. John Pombe Joseph Magufuli ni kuishi ndoto yake. Lazima tuibadilishe Tanzania. Lazima tusimamie rasilimali za nchi yetu. Lazima tuhakikishe viongozi wote wa umma wanaishi maadili ya kazi waliotumwa na Watanzania. Lazima tuyasimamie rasilimali za nchi, jicho lote hapo. Na nafasi ya bunge katika hili ni muhimu sana. Kwa hiyo endapo bunge hili litanithibitisha katika nafasi ambayo nimependekezwa, ahadi yangu ni hiyo. Ni lazima tumwenzi hayatende wajibu wetu kwa taifa hili. Country. Twende kuwa a high income country katika kipindi kifupi, na inawezekana kwa pamoja tukiamua kama Watanzania. Mheshimiwa Spika, kwa vile bado nasubiri kama ndugu zangu hawa itawapendeza, mtoto wa masikini kabisa. Kwa hiyo kama ni kiatu cha umasikini najua kinavyouma. Tafanya kazi na viongozi wengine wa nchi yetu kwa uwezo wangu wote ambao Mwenyezi Mungu alinijalia. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Philip Mpango, umenisaidia sana maana ulivyoeleza umeeleza vizuri namna ambavyo msoma wasifu asingeweza kufikia viwango hivi. Kwa hiyo nakushukuru sana. Lakini baadaye Mheshimiwa alitamka, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Mazoea. Mheshimiwa Rais alitamka kwamba mtu ambaye naweza kufanya naye kazi kama msaidizi wangu bila mashaka ya aina yoyote ni Philip Isidori Mpango. Ni rahisi na tutaifanya baada ya muda si mrefu kwa kuthibitisha kwenye karatasi ya kupiga kura. Kwa hiyo tutakuwa na wachangiaji kidogo, na mimi nitawapiki kwa random. Pia Profesa Palamagamba Kabudi, dakika 5 5 kuunga mkono hii hoja, na wengine mtafuata.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi hii